They need miracle more than me. At least I pray for guests. One thing they should, kitu kimoja wanatakiwa, ngoja niongee Kiswahili waelewe, maana wengine hawajasoma. Kitu kimoja ambacho wanatakiwa wazoee ni kwamba Pastor Tony hatakuja kushuka. Kuna tofauti kubwa wewe ambaye unayepambana kuwa na mimi niliyeinuliwa. You see, there's a big difference. Si unaona walivyokuwa na mock na kujoka? Wao mpaka wajidhalilishe ndio wanakula. But look at me, I preach the gospel and I live my life. Look at my work, very dignified work. Preaching the gospel. What an honor. What an honor to preach the word of the Lord. What an honor. Lakini wao ili wale wavue nguo mbele za watu, waonekane, wakae uchi. Yes. Ndio wale. Ndio wapeleke chakula kwa wake zao. Angalau mimi nilimwombea mke wangu gesi ikaja. Kuna mwingine ameshindwa kulipa nguo za mke wake huko barabarani, kwenye maduka. Hamkuona juzi kati alikuwa anapata aibu. Trust me. Nyinyi ni mashahidi, wako watu katikati yenu ambao kwenye maisha yenu mliwahi kumuomba Mungu. Ulikuwa huna hela ukamwomba Mungu akusaidie, ukapekua pekua suruali yako ghafla ukakuta 10,000. What was that? Na kila ukijaribu kutrieve unasema kabisa sikuwahi kuiweka hii hela. So what was that? Umefika mahali huna kodi na unakaribia kufukuzwa kwenye nyumba, aibu na kutaka kukuta, anakupigia mtu simu from nowhere. Naomba niseme hivi, hilo ni moja ambao wanatakiwa wazoe. Na kwa sababu mimi na nyinyi tuliweka agano, tukasema tutakuwepo hapa mpaka mkizaa watoto wenu, nitakuwa mchungaji wa wajukuu zako, na nikwambie nitakuwepo hapa kufunga ndoa yako. Nikwambie kingine, nitakuwepo kufungua ile mansheni yako, ile biashara yako ya muujiza, I'll be there. Ile kazi yako ya muujiza, I'll be there. Hallelujah. Mtu mmoja aliniambia, Pastor, tungeweza kueleza habari za signs and tokens zinazofanya, lakini mahali pengine hatuna wanasheria, tunaogopa. Kuna watu mnano wanafanya kazi ambazo hawajazisomea kabisa, just because of a miracle. Wao ni mpaka wasomee kazi zitangazwe. Sisi kuna maeneo watu wetu humu ndani wameajiriwa kwenye kazi ambazo hazijatangazwa popote. What can you say about that? One thing I know, na ukiona kuna mtumishi wa Mungu yoyote amepata shida na akapatia mahali pa kukusemea, you should know ni kwa sababu neema ya Mungu ya kuokoa vijana wengi kwenye kizazi hiki, kwenye majira haya, Mungu ametupa sisi, kwao haipo. Kwao haipo. So you know what they are doing? They are attacking us. So it's okay. Very much okay. Na mimi nikuhakikishie, very soon na wao watamhubiri Yesu. I don't curse them. I don't pray for them to die. Ninaomba kama Paulo alivyoombewa kwamba kwa kuwa wameona Yesu afanye, wafikishwe mahali watakapokutana na Yesu wao wenyewe. You see, Paulo alikuwa anatisha. Paulo alikuwa anaua watu kwa upanga. Unaelewa ninachokwambia? Paulo alikuwa anaua watu kwa upanga. So hakuna mtu aliyetokea kumhubiria Paulo injili. Ilimpasa Yesu amtokee mwenyewe. So baadhi ya hao watu they are too influential kiasi kwamba baadhi ya wachungaji wanaogopa. Asante Yesu kwamba mimi sina hata mmoja ninayemwogopa.